Tukiwa na taarifa ambazo bado still zinazidi kurun kwenye vichwa vya watu, licha ya wananchi wengi sana kuhoji na kutamani kuweza kujua ni nini ambacho kinachoendelea kwa RC kutokea Arusha ambaye ni Paul Makonda Baba Kegan. Of course, kwa taarifa ambayo mpaka this time ambayo inazidi kuishi na tuko nayo ni kuhusu tu kwa RC Nurdin Babu kuweza kukaimu nafasi ya Paul Makonda, licha ya maswali yamekuwa ni mengi sana kwa wananchi kwamba kama kulikuwa na upande wa nafasi ya kuweza kukaimu nafasi ya Paul Makonda, manake kulikuwa na adhimio kubwa sana ya yeye Paul Makonda kuweza kuzungumza, lakini sidhani kama kuna makosa makubwa hapo ambayo wananchi inabidi kwanza watulize ile morali kwa lengo la kutuliza taharuki, kwa sababu kuna watu ambao kidogo wamekuwa wakiifanya hii issue iendelee kuwa kubwa na ionekane kwamba ni big issue, lakini nikijaribu kukupa mfano kwamba kumekuwa na mikoa tofauti tofauti ambayo imekuwa ikiwa na mkuu wa mkoa wao, na hata katika nafasi ambazo zimekuwa zikikaimiwa ni kwamba hakukuwa na mazungumzo mengi, lakini tu baada ya Paul Makonda kuweza kusikika kwamba yuko likizo na Nurdin Babu akiweza kulithibitisha hilo kupitia interview yake, basi hapo ndo watu wameweza kuchukua ile headline, na yote kote ni kwa sababu tu Paul Makonda amekuwa na ile explicit kubwa sana ya kuwa na convincing power kwa wananchi, hivyo imekuwa ni rahisi sana hata kwa watu baada ya jambo hilo halikuwa ni kubwa kiasi hicho, lakini limeweza kufanywa lionekana ni kubwa na ni jambo ambalo limeweza kuwateka na kuteka hisia kubwa sana za wananchi wa Tanzania. Lakini kama kawaida, ni taarifa ambazo still bado zinaendelea kurani kwenye vichwa vya watu. Bado nafasi ya Paul Makonda imeweza kuchukuliwa na Nurdin Babu akiweza kukaimu kipindi ambacho bado yuko likizo, ila cha msingi kama kawaida, tukutane kwenye comment.